Hii kama alivyoeleza DMO inajengwa ndio hospitali ya wilaya. Kwa kwanza napenda sana kuishukuru serikali kama mbunge wa Rombo, kwa niaba ya wananchi wa Rombo, kuishukuru sana serikali, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kumshukuru sana waziri wetu wa afya kwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi huu. Wananchi wa Rombo wanaelewa kwamba serikali ina majukumu mengi sana, lakini haipotezi fursa yoyote ya kunyanyua ustawi wa watu. Haya majengo yatakapokamilika yanaleta maendeleo ya watu, kwa sababu watu wakiugua wanakuja kutibiwa humu. Bila haya majengo huwezi kutibu watu kwa namna tunavyotaka. Kwa hiyo asante sana, naomba kwa niaba ya wananchi wa Rombo kusema asante sana. Na kwa kweli labda nitamke vile vile shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Ilikuwa rahisi kumwombea kura Rombo, mojawapo ya sababu ni miradi kama hii ambayo inaendelea. Kwa sababu ilikuwa rahisi sana kueleza jamani, angalia serikali inafanya nini. Kwa sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba muendelee na kasi hiyo hiyo ambayo mnaenda nayo ya kumalizia ujenzi. Ili hospitali ikamilike hapa tunahitaji majengo 22. Sasa hivi tuna majengo 7 ambayo kazi bado inaendelea. Mmeenda kwa kasi nzuri, tunaomba muendelee na kasi hiyo, fedha zitoke, tuone majengo mengine yanajengwa. Kwa sababu mahitaji ya huduma ya afya kwa kweli mheshimiwa ni makubwa sana. Sina utaalamu wa kujua, lakini tutakuwa tunapoteza watu kwa sababu ya kutokuwa na huduma ya kama hii ya afya karibu na wananchi. Pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, hii ni hospitali ya wilaya, iko katika tarafa ya Useri. Itakuwa rahisi sana kuwahudumia watu wa tarafa ya Useri hapa na Tarakea na baadhi ya wananchi wa tarafa ya Mashati. Kwa sasa hivi hospitali inayofanya kazi kama hospitali ya wilaya ni ile hospitali ya Huruma ya kanisa. Bado tunahitaji sana ile hospitali. Kwanza kwa sasa hivi wakati haya majengo hayajakamilika, tumeambiwa kwamba tayari wameshapata notice ya kuiondoa kama hospitali ya wilaya. Chonde chonde, kwanza tusiharakishe. Mheshimiwa Naibu Waziri, tutakiondoa ile kwenye roster ya hospitali ya wilaya, hapa ni huduma gani tunaweza tukatoa sasa hivi? Kwa hata kama uamuzi ungekuwa umeshafikiwa, hii haraka inatokana na nini? Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, wenzetu wanaotoka tarafa za Mengwe na Mkuu na baadhi wanaotoka Mashati kuwahi kuja kupata huduma ya dharura hapa itachukua muda. Umeona jiografia ya hapa, na Mheshimiwa Naibu Waziri umepita hii njia ya juu, kuna njia ya chini ambayo nayo ni changamoto sana kupita. Kwa hiyo mtu yote ambaye yuko sehemu karibu Ngoyoni huko, yuko kwa mfano Kiraeni, watapata shida sana. Wengine wako Manda kule juu, kushuka na kukimbizwa na kuleta hapa itachukua muda mrefu sana. Mheshimiwa Rais alipokuwa anapita Mwanga wakati wa kampeni alisema sio lazima wilaya iwe na hospitali moja tu ya wilaya. Kwa jiografia ya Rombo tunaomba sana muangalie uwezekano kwamba hospitali hii ya wilaya ikamilike, majengo 22 yaanze kufanya kazi, lakini na hospitali ya Huruma iendelee kutoa huduma nzuri sana ambayo inawatoa kwa wananchi wa Rombo, ili wale ambao watataka kupata huduma pale kabla ya kufika huko waendelee kupata pale.
Umelieleza na umekuwa kwa kweli strong kwa hilo la Huruma. Na Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa pressure yako hasa ulipolisikia hilo la Huruma Hospital kuondolewa kuwa DDH. Na nafikiri tumejadili jadili na DMO, lakini hilo ni kwamba hivi Mheshimiwa, si nimekuja mdogo wako DMO hiyo haiendi kutoka, inabaki hivyo hivyo, tujipeane, maanake iliwekwa mwezi wa 7, si ndio? Tupeane mpaka mwezi wa 7 mwaka mwingine tutakuwa na tafakari nyingine, lakini sasa iendi kutoka, tutaendelea hivi hivi, Huruma itaendelea kubaki kama ilivyokuwa inahudumia watu wa Rombo, kwa sababu ukiangalia tulivyotoka wote wenyewe wataalamu tulioko hapa tumetoka kule. Hebu jiulize huko tulikotoka ambao Huruma iliko, alafu sasa unamuondolea huyo mwananchi huduma aanze kuja hapa tena, ambapo ndipo hata kama ingeanza, hata tuseme kama ikawa imeanza full furnished, hebu jiulize tu anaanza kutoka kule wanakuja huku.
Na bado kazi hapa haijaanza.
Mimi nachosema kinacholetaga shida kikubwa ni sisi tutengeneze tu taratibu na mikataba mizuri ambayo itatufanya mwananchi aendelee kuhudumia, na kwa sababu tunaenda kwenye huduma ya afya kwa wote, mwisho wa siku kutakuwa hakuna tofauti ya hivi vitu, na naamini haitaisha miaka miwili hatujafika kwenye huduma ya afya kwa watu.